Ni mbunifu wa muda mrefu zaidi na ni mbunifu tuseme ambao unafanya vizuri kwa sasa.
Yeah.
Hii leo jukwaa hili unalizungumziaje?
Lady in Red kwanza ni jukwaa la heshima ambao naliheshimu na nitaendelea kuliheshimu. Why? Kwa sababu linatoa vijana wengi sana chipukizi ambao wanakuja kufanya vizuri zaidi kwenye majukwaa makubwa. Kwa hiyo Lady in Red, achana na hiyo theme tu kwamba kuelekea Valentine, lakini still pia ni jukwaa ambalo linatoa vipaji vingi vikubwa sana hapa nchini Tanzania kwa wasiojua. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo daima.
Na kwa wewe pia una nafasi ya unashiriki katika jukwaa hili au umekuja kama mtazamaji?
Definitely mimi kwa usiku wa leo nimekuja kama mwalikwa and yeah, kwa kimiaka iliyopita nilipoanzia tumepita wote tumepita kwenye jukwaa la Lady in Red. Kwa siku ya leo nimepita kama mwalikwa tu.
Kwa jumla fashion unaizungumziaje kwa mwaka huu na kwa miaka hii ambayo umekuwa ukiona tofauti na zamani?
Kama as you see, vijana ni wengi wanaendelea kukua, wamekuja wengi sana kujitokeza katika kushowcase. Kwa hiyo hii inaonyesha dhahiri kwamba jinsi gani tunakuwa katika pia kwenye tasnia ya mitindo Tanzania. Angalia jukwaa umekuwa ukubwa gani, watu wageni guest list. Kwa hiyo hiyo napenda kupongeza sana waandaaji. Yeah, to support.
Umekuwa ukifanya kazi na watu maarufu zaidi Noel. Zungumzia kidogo kuhusiana na nafasi ambayo unakuwa umeipata mara kwa mara. Unafikiri nini ambacho kinasababisha wasanii wakubwa waweze kukuamini kwa kazi zako ambazo unazifanya?
Ni juhudi tu ya mtu, lakini napenda correct kwamba pia nafanya kazi na watu wengine wote, different people, so maarufu peke yao. Kwa hiyo I think jitihada, kupenda nachokifanya ndio kinasababisha kwamba maarufu tunafanya nao mara kwa mara.
Nandy unakuwa unafanya naye kazi, Alikiba unafanya naye kazi, Diamond, Harmonize alikadhalika. Yupi ambaye kwako unafikiri unaenjoy sana kufanya naye kazi?
Wote ni wateja wangu na nawaheshimu na napenda nachokifanya juu yao.
Na kuna changamoto zozote ambazo unakubaliana nazo kwa Alikiba? Tuanze na Alikiba pengine, au na unaenjoy kwa kiasi gani?
Changamoto kwenye kazi ni kawaida, kwa kusema kwamba kuna mtu fulani ni bora ama tofauti, hapana. Wote ni just normal thing ambayo tunaweza kuikabili.
Nini special kwa Diamond ambapo unapofanya naye kazi?
Perfectionist,
Perfection. Kwa Nandy,
hardworking too,
Alikiba,
very smart.
okay. Ni yupi ambaye unapenda naye kufanya naye kazi tofauti na hao ambao umekuwa unafanya nayo kazi kwa muda mrefu zaidi?
Hela ndio inapenda kufanya nayo kazi kwa kila mtu. Kwa mtu akiwa na hela ndio anapenda kufanya naye kazi vizuri zaidi.
Kwa wasanii wa hapa Tanzania tofauti na hao.
Sorry?
Kwa wasanii wa Tanzania tofauti na hao ambao hujawahi kufanya nayo kazi lakini unatamani kufanya naye kazi, ni upi?
Beyonce nataka tufanye naye kazi, ndio tutaenjoy.
Okay. Nini ambacho unapenda kuambia pengine ma fashion wachanga?
Tuweke juhudi katika tunachokifanya na kupenda zaidi na kuwa bunifu zaidi. Yeah.
Kwa upande wa Noel tutegemee nini kwa mwaka huu 2021?
Kazi nzuri zaidi na jitihada zaidi.
Chochote ambacho ungependa kuzungumza ambacho labda sijakuuliza?
Tumpende Mungu.
Asante Noel. Lakini kwa jitihada zako pia umeweza kufanya kazi na Jokate. Sasa hivi ni mkuu wa wilaya. Unamzungumziaje Jokate na nini ambacho
Anafanya vizuri kwenye nafasi yake aliyopo sasa hivi.
nikushukuru sana Noel.
Thank you so much.